Zenyu manzee, mimi nimehuzunika sana na niliongea hii story juu ya watu wenye wanakidnapiwa. Nimeona mmoja wetu ameshaaga, ameshapumzishwa, lakini what happens, akituombeni tu God manzee. What we normally do kwa hizi internet guys, tukuwe tunaomba tu God juu Kasongo ako na hasira na sisi. Tukuwe tu tunaomba God ndio akuwa anatulinda, tunaamka mchana na usiku maGen Z. Sasa imagine huyo ni mmoja wetu amekufa. Imagine ni wangapi wataenda? How many of us are we going? Ni wangapi tunaenda? Futi 6 tutaangalia wangapi hii mwaka? Hiyo ni futi 6 inaita watu na Kasongo ajali. Kasongo anajuanga tu kukill. Yaani bloodlust tu. Yaani anyonye tu. Hizo ndio vitu zenye anafikiria. Mimi nawaambia, tuamkeni asubuhi na tuombe this our nation. Let us tuchukue tu siku moja our own time. Tukiwa mpaka na wazazi wetu. Tuende Uhuru Park, tuombe tu maombi tu mzuri. Because nation, God hawezi kosa kusikia maombi ya Gen Z. Hatawahi kosa kusikiza maombi yetu. Maombi yetu ataisikia na atabadilisha huyu mtu anaitwa Kasongo. Tupige tu magoti na tu fast. Tuchukue tu 2 days ama 3 days to fast because of this our nation. To fast tu vizuri because ya hii nation yetu penye inaelekea. Hiyo ndio kitu yenye tunafai tuongee. Watu kama maandamano ya last year yenye tulienda, mnakumbuka mwezi wa 5 last year 2024, mnakumbuka venye watu wengi walikufa in Githurai. Gen Z many people went. Na Kasongo hajachoka kutuua. Guys, tutokeni tu on Uhuru Park, tupange tu one day venye tutaomba tu, just tu maombi. This nation need a prayer. Tunahitaji maombi. Mgomo hazitusaidii. Let us go in one, just one word, God ataisikiza tu. A one word, God ataisikiza penye yako. Because God alalangi Kayole. God hajai lala Kayole, ama alale Soweto, ama alale Kibra, ama alale Huruma Gedho, hajawahi lala. Na God husikia maombi. Na kwanza sisi ni young generation. God kwanza atatusikia zaidi. Because sisi ni young generation, young souls. The young souls manze. Tukijituma tu kwa God, God atatusikia zaidi. Nimeona tukiendelea kubishana na Kasongo, Kasongo hatusikiangi. Let us go. Venye Kasongo alikuja tu kwa maombi, akapata hii kiti. Tuingieni kwa maombi. Tupige tu magoti na tu fast because of this nation. Because hii nation penye iko inahitaji tu maombi. The only God who the mighty lives in our heaven. Yetu ndio anahitajikana peke yake. Hakuna mtu mwingine. Kama is not the God who lives in heaven. Huyo mtu ndio anahitajikana peke yake. Na mimi nawaambia kama Gen Z, Kasongo hakuna kitu kingine ati atafanyika. Tuendeni kwa maombi. Kasongo ataendelea kutuua usiku na mchana. Na hiyo ndio kitu yenye nimeona ya Kasongo. Tukimchora kama cartoon tumweke kwa masanduku, nothing is helping us. Hakuna kitu yenye inatusaidia. Kasongo leo atakuja akushike, akupeleke nini? Akupeleke sijui ni wapi anapelekana, sijui ni Kikuyu ama ni wapi. Juu Kikuyu ndio watu wengi wanapatikana. Leo unaweza patikana ukiwa hai ukae uko chizi. Hizo ndio vitu zenye ziko. Na mimi guys, I'm telling you, those who believe in word, one word, watu wenye wana believe in a word inaweza fanya kitu. Tuitaneni Uhuru Park. Those people can believe in a word. Tuitaneni Uhuru Park. Those people can believe in a word. Let us speak the truth. Because God tukimpatia tu nini yetu, jibu yetu moja, atairudisha. Mungu alalangi Soweto. Leo ndio kitu yenye tunajua. Na ni mlango wake akisema bisha atafungua. Mungu akisema bisha atafungua. Hivyo ndo alituambia nibishieni nitafungua. Na atatufungulia. Yeye anajua tumekasirika juu ya Kasongo. Na kitu yenye inatakikana juu ya Kasongo na tunafai to fast because of this Kasongo. Muslim waende party yao, Kristo tuende party yetu. As a Gen Zs na wazazi wetu. Hizo ndio vitu zinahitajikana.
These politicians, they are not helping us in anything. Ama politicians ndawaambia, they are just enemies. Wote ni maga zombies. Hakuna kitu yenye wanaweza kusaidia nayo. Ni mazombi. Leo hata kuja watu ombe, kesho wakose kutupatia kenye tunataka. Watu uwe tu. Leo hata kuja nikani watu wazuri. Hakuna kitu yenye watawahi tusaidia. Huyu mtu alikuja kama amevaa ngozi ya kondoo, Kasongo, ni nini aliwasaidia nayo? Mimi hata beta mwenye nilikuwa naona ule mlevi alikuwa anajua kanisa kiasi. Huyo mlevi alikuwa anajua kanisa. Hata kaya alikuwa anauana bado, alikuwa anajua kanisa. Unaona Kasongo amefanya just Kenya to be something baddest. Ukikumbuka, let me tell you something, God alikuwa amekasirikanga na Kenya because God, kuna kitu God ametushow off hata tukitokea kwa hizo nini, hizo maandamano. God alikuwa amekasirika na wakati wa mvua. Because mkiangalia venye mvua ilikuwa imejaa, mvua ilikuwa imejaa sana kule, watu wanabebwa na mito. There's something tunafai tuende tu read, tu nini tu tupige magoti, God asikie kenye tulimfanyia. Kuna kitu tulimfanyia bad. Ndio hata God alituletea Kasongo atutese. Labda God he has a reason bringing Kasongo. Let us speak the truth. Kuna kitu tumemfanyia mbaya. Our parents, sisi maGen Z, tuendeni tu tuchukue maombi. Tupige tu maombi kwa God manze. Because huyo ndio mtu mwenye atatusikiza walai. Huyu tu peke yake. Kasongo tutampiga vita na tumpige. Hata itusikia yako na kwake ana deal nako. Hakuna kitu ingine anafanya. Mwenye atatupigia tu magoti ni ule. Iye aliye mbinguni hakunanga kitu yenye anakosa kufanya. Ye leo atatusaidia. Labda leo tukienda tupige na tu fast. Tu fast tu vizuri. Mimi nawaambia Kasongo hata kesho yake anaweza amka atuambie sitaki hii kiti nimechoka naye. Kesho yake anaweza amuka because the whole nation imeamua kuchukua na kufast juu yake. Mi watu wa kindukulu wa fast kuchukua hiyo kindukulu yao, watu wa jaba wa fast hizo jaba zao, watu wenye wanapenda kukula sana wa fast. Hizo ndio vitu zenye tunaomba, because hii system ya majambazi yote ya makunguni wataenda, hao majambazi wote kunguni, hizi kunguni zote akina Kimani Ichung'wah wote wataenda. Those they are not the people who helping us, watusaidii. Sasa huyo ni mmoja wetu amezikwa, ameenda futi 6, and I will say let his all peace, wachana nini, let him rest in peace. But ameenda akiwa the young soul, ameenda akiwa mtu mdogo sana, ameenda akiwa the only one person, kitu kidogo sana. And let us guys manze, kama tunaweza fanya kitu hata kama itakuwa in this week, tufanyeni candle lighting yake, tupangane na tukuwe na maombi tu, a beautiful maombi. Hiyo ndio kitu yenye inafaa ikue. Hakuna kitu ingine tunafaa tukue nayo, maombi. Na mimi ndio ndawaambia as our own parents, penye muko, hata sisi tunaelekea kuwa wazazi, na hizo ndio vitu zenye ziko. Mimi nawaambia kuna generation mob inakuja. Saizi ni alpha inakuja, na alpha is coming to be bad, is not coming to be good as Gen Z. Gen Z imetumia yake wise, lakini alpha wanakuja na more internet than us. Wanakuja na internet ingine kali kuliko yetu, kuliko yetu ma Gen Z. Kuna yenye wanakuja nayo mbaya, na mimi nawaambia penye mko, let us na internet moja ile kali yenye mimi naona ni ile iko huko juu mbinguni, the biggest internet. Let us connect through in that internet yenye iko mbinguni. Hiyo internet haitajingi sijui bundles na haitajingi charger. Hiyo internet yenye iko huko, hiyo internet tu kitu yenye inahitajingi ni ufunge tu macho na uweke mkono yako tu pamoja na uombe tu words zako tu. Wewe hitajingi ati venye leo utaingia Facebook ati mpatane. Hiyo internet haijawahi hitaji ati venye utaingia X, haijawahi hitaji venye utaingia Twitter. Guys, haitawahi hitaji vitu kaa hizo. Wachaneni niwaambie, this internet is too small, lakini kuna internet kubwa iko pale juu. Ile internet itatusikia. Guys, kuna vitu mob tunafai tufanye kama maGen Z.
Na to meet tu, mimi nitaongea tu Uhuru Park. Let us meet at Uhuru Park. Tuombe. Those believe in prayers, let us meet at Uhuru Park, guys. Let us plan a day and meet at Uhuru Park na tuombe our own people. Those who went, tuombe. Na tuombe mambo ya kifo iishe. Mambo ya watu kugenya iishe manze. Hiyo ni mambo ya mangata. Tumeenda ngata mob. Tumalizeni mambo ya ngata. Let us turudi tuombe huu God manze. Because God ndio anajua kenye tunapitia. Hiyo ndio mtu mwenye anajua what is happening in this Kenya. Na ndio anajua venye tulieka huyo Kasongo pale. Na anajua venye tumekasirika juu ya Kasongo. Na ndio mwenyewe anaweza mtoa. Naitwa Kagikuyu Godha tena na hizi streets.